Karibu tena katika Azimio la Kagera. Tunakukaribisha kama ni mara yako ya kwanza kuangalia Azimio la Kagera, usisahau kusubscribe akaunti yetu, kushare, kulike na kucomment. Kila kitu tunakihitaji kutoka kwako, mawazo yako, maoni yako, twende mbele zaidi. Na tunakwambia tunaanza mchakato wa kuleta Kilimo Smart. Kilimo Smart ni kilimo ambacho kitakuwa tumeshuti kwa kamera nzuri, kwa sauti nzuri, kwa quality nzuri, kwa kukutana na wakulima ambao ni smart, watatupa vitu smart na sisi tukajikuta tunakupa kitu smart ambacho kitakuwa ni mabadiliko ya fikra na uchumi, ambao ni slogan yetu sisi kama Azimio la Kagera. Mimi naitwa Fiden Philbert, ni mwongozaji wa kipindi hichi au mtayarishaji wa kipindi hichi cha Azimio la Kagera kuhusiana na fursa ambazo zimetuzunguka. Leo nataka tujifunze kitu ambacho ni adimu sana na watu wanaweza kukichukulia ni simple au wakakichukulia oya oya, lakini ni kitu ambacho kama ukikifikiria kwa nafasi nyingine au inside au ukakifikiria nje ya box, unaweza ukajikuta kinakuingizia pesa na kinatumia mtaji mdogo sana ambao unaweza ukaupata kupitia mtaani kwako, kila sehemu ambayo unaweza ukapata hichi kitu. So tunaweza ukajifunza, andamana nami kujifunza hivi vitu. Usisahau kusubscribe akaunti yetu, na leo tunajifunza biashara ya maua. Yeah, biashara ya maua unaijua wewe? Unaijua biashara ya maua kwamba unaweza export kutoka kwako mpaka ukaipeleka nje ya dunia, na nchi za nje zinahitaji maua. Kwa hiyo kama unaweza ukafanya hicho kitu na kufundisha, unaweza ukaanzaje, na tuanze taratibu kwa kuanzia sehemu uliopo. Tunaweza tukaanza na local marketing, baadaye tukaja tukafikia hatua ya international marketing. Na pia maua sasa hivi yanatumika katika sehemu nyingi sana, kanisani, kwenye misiba. Ukajikuta wewe unaweza ukatengeneza maua ya mashada katika makaburi na vitu vingine ambavyo vimetuzunguka, maharusi na misendofu. Watu wanahitaji maua ya mezani, maua ya nyumbani, mapambo, yani maua yanavutia kila sehemu. Kwa hiyo ni biashara ambayo inahitaji ujitoe na inahitaji mtaji mdogo. Kama wewe ni kijana ambao umekaa nyumbani na una eneo dogo, au unaweza kukodisha eneo dogo tu, unaweza ukaanza na maua au bidhaa za maua, ukawa unauza maua ya kupanda haya. So leo nataka nikufundishe biashara ya maua. Hebu njoo na mimi hapa katika Azimio la Kagera. Usisahau kusubscribe kabla ya kuanza. Biashara ya maua imekuwa ikibezwa na kuwa na manunguniko katika jamii ya watu wengi, wakiwa wanatumia njia gani kutengeneza fedha. Napenda kukupa elimu na mbinu za kujipatia na kujiongezea fedha kwa njia ya kuuza maua. Hakuna mtu asiyependa maua. Maua hutumika kama kivutio kikubwa cha eneo mbalimbali. Kila nyumba utakayoitembelea utakuta maua ndani ya nyumba au nje ya nyumba. Kila sherehe au kumbi za mikutano utakuta maua. Hii ni ishara tosha kuwa maua ni muhimu. Biashara hii ya maua haihitaji mtaji mkubwa katika kuifanya. Mfano, kila uendapo kuna mbegu za maua zinapatikana kwa urahisi na haitumii nguvu nyingi kuzipata. Zipo faida mbalimbali unaweza kuzipata au kunufaika nazo kwa biashara hiyo. Mfano, unaweza kuzalisha miche 1000 na kila mche ukauchukulia unauza kwa shilingi ngapi? Mfano, kila mche tukauza kwa shilingi 500 kwa kila mche. Kumbuka umezalisha miche 1000 utapata kiasi cha shilingi 500,000. Kumbuka hiyo ni bei ya makadirio ya chini. Waza yale maua yanayouzwa shilingi 1500 na kuendelea. Nalotaka kukufahamisha, zingatia yafuatayo: muda wa kupandikiza miche hauzidi mwezi hadi mwezi. Karibu tena katika Azimio la Kagera. Kumbuka hiyo miche ya maua unaweza ukajitengenezea mwenyewe kama tulivyokuambia. Kwa hiyo miche hiyo unaweza ukaipata kupitia kwa majirani, ukaenda ukaomba mbegu, ukazisia katika kitalu, na pia ukasubiria ndani ya mwezi ukaanza kuzipandikiza katika viriba, na pia ukaanza kuziuza kutokana na majirani walionao, ukawazungukia au ukazipanga barabarani, ukaandika bango pale nauza miche na watu wakakutafuta. Na pia unaweza ukazipeleka katika hoteli tofauti tofauti na ikawa imekuingizia pesa kupitia biashara hii ya maua. Biashara ya maua ni kubwa zaidi ukiitanua zaidi. Kwa kuanza unaweza ukaanza kwa kupata mtaji mdogo, baadaye ukishakuwa unaweza ukatafuta soko la nje. Soko la nje ni kubwa sana. Wakenya wanatuzidi kwa sababu wana masoko ya nje, wana export maua Kwa hiyo unaweza ukaanza kujifunza taratibu maua ya kuexport yakoje, na ukaanza na eka moja ukapanda maua yako, ukaanza kuexport nje na watu wakaanza kununua maua yako na ukaingiza kipato zaidi na zaidi. Kwa kuanza, acha tuanze hivi, nitakuja na kukupa mbinu nyingine ya kutengeneza maua ya kuexport na kupata fedha za kigeni kutokana na kitu ambacho unakifanya. Usisahau kusubscribe kwa sababu tunashusha content kila siku, tunapandisha content kila siku za kuelimisha, kuburudisha na kuhamasisha katika maisha. Kumbuka hapa ni elimu tu. Hii ni Azimio la Kagera, mabadiliko ya fikra na kiuchumi. Mimi naitwa Fiden Philbert, usisahau kusubscribe. Asante kwa kutazama.